Kwa mama kupitia Jikubali TV tunamwambia mama, sisi tunaocheza klabu bingwa barani Afrika tunatakiwa mzigo uongezeke. Huwezi ukafananisha mashindano ya klabu bingwa, goli moja lenye thamani ya klabu bingwa barani Afrika huwezi kufananisha na magoli matatu yanayopatikana shirikisho, kwa sababu wanaocheza shirikisho ni watu walioshindwa.
Na wapinzani wenu wameonekana kufanya vizuri katika mashindano ambayo wanashiriki. Juzi wametoka kucheza mchezo wao wa ligi kuu na wameweza kuiadhibu Geita goli 3-1. Diarra ameonekana kuchoma, amepigwa tobo. Wamesema amelala popo kwenye ya mbingu kwa Elias Maguri. Unaweza kuzungumzia kidogo?
Wanaogopa sana kuwazungumzia Dar es Salaam Young Africans kwa sababu siku zote kuwazungumzia Yanga ni kuwapa credit. Kuwazungumzia Yanga maana yake unaonekana wewe hauko vizuri katika football. Unaizungumzia klabu ambayo mambo ya mpira unaondesha ndani ya Tanzania kila mmoja anajua. Ni timu ambayo imetengeneza rekodi kubwa kwenye nchi, waandishi hamsemi. Dar es Salaam Young Africans ndio timu ambayo imeshinda magoli zaidi ya 8 asisi kutoka kwa magolkipa. Kwa hiyo huko unakonipeleka mara nyingi sitaki kuwazungumzia kwa sababu mpira wa Tanzania wenye magumashi, lakini mpira wa kweli huko kule. Yeye ndio bingwa wa nchi lakini leo anacheza best loser. Yeye ndio bingwa wa nchi lakini katika mashindano ya watu walioferi. Ulizeni, zungumzeni ukweli. Kwa nini mashindano ya kweli kule anaferi? Huku kwa nini kila game anashinda magolkipa wana assist? Au kuona juzi goalkeeper wa Geita ana assist goli la pili? Kwa hiyo mara nyingi sipendi kuwazungumzia Dar es Salaam Young Africans. Napenda sana tuzungumzie Simba, napenda sana tuzungumzie timu ambayo inashiriki mashindano makubwa katika bara la Afrika. Napenda tuzungumzie timu ambayo ya 9 kwa ubora katika bara la Afrika. Ngoja nikupe story ndogo mdogo wangu upate kujua. Unapozungumzia klabu bora kwa ubingwa barani Afrika ya 9, unazungumzia Afrika nzima na nchi 56. Kwenye nchi 56 wanachama wa CAF ni nchi 54. Ukifanya hesabu ndogo, kila nchi ukichukua timu 12 ambazo wanashiriki kwenye ligi unapata zaidi ya timu ya 640. Alafu wenye mpira wao wanasema kwa ubora wao wa 9. Nyinyi mnakwenda kuwaambia Watanzania, nyinyi mnakwenda kuambia watu wa mpira, nendeni mkawaambie sisi ni bora, tutaendelea kuwa bora katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ukanda wa Afrika nzima.
Tanzania imetafuta kocha mpya ambaye atakinoa timu ya Taifa Stars, inaizungumzia timu yetu ya Tanzania. Na juzi kikosi kimeweza kutoka na wameonekana wachezaji wachache tu ambao wametoka Simba na wengine wametoka Dar es Salaam Young Africans. Simba ametoka wachezaji watatu walionekana, Mzamiru Yassin, Aishi Manula na Beno Kakolanya. Wewe kwako, kwa wachezaji wa Simba ambao waliobaki, unaona hawana nafasi ya kucheza timu ya taifa?
Kwanza niipongeze chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF kwa kazi kubwa, kazi nzuri wanayofanya, wamepambana. Leo nazungumza na nyinyi, ndio ligi ya 5 kwa ubora barani Afrika inapatikana ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii yote ni kazi iliyofanywa na Mheshimiwa Rais wa TFF Karia pamoja na kulu lake. Lazima tuseme katika hiyo engo Karia amefanikiwa. Lakini nikija katika swali lako la msingi sana, majibu yako hivi. Kwanza nimpongeze mwalimu wa taifa. Ni mwalimu ambaye yeye ndio mwenye taaluma, ni mwalimu yeye ndo amekabidhiwa dhamana, ndio mwalimu yeye anajua aende na nani ili aweze kupata mafanikio. Timu ya taifa ninavyojua mimi si ya mchezaji mmoja mmoja. Timu ya taifa yoyote atakayechaguliwa kwenda kututumikia taifa ana haki. Kwa hiyo kama mwalimu wa taifa ameamua wachezaji wengi kuwachukua kutoka Dar es Salaam Young Africans, kimsingi tukirudi katika taifa, kama Mtanzania unatakiwa kuwaunga mkono katika hilo, kwa sababu sisi watu wa Simba, watu wa mpira, tutaendelea kuwaunga mkono katika hilo, tutaendelea kuwapa support katika hilo. Watu wengi nimesikia wanalalamika, kwa nini Shomari Kapombe kaachwa? Kwa nini Mohamed Hussein Tshabalala kaachwa? Hawa wote wameshaitumia timu ya taifa na bado vijana muda wote wanaweza kuitumikia timu ya taifa. Mizani mwalimu wa kuwapa nafasi sasa hivi, nawaomba sana Watanzania, huu usiwe mjadala. Kikubwa ni kuweza kuisupport timu ya taifa. Mwalimu atakavyoona kwamba hawa wanafaa, kuna muda anaweza kuwaingiza wakafaa wakasaidia taifa, kwa sababu timu ya taifa si timu ya mtu.
Naam, na mwalimu anaonekana na profile kubwa sana na ametembea nchi nyingi na kufanya vizuri, na leo hii amekuja Tanzania kuja kufundisha timu ya taifa ya Tanzania. Imani yako iko wapi kwake?
Imani yangu kubwa sana, imani yangu kubwa sana kwa mwalimu wa taifa, na sababu kubwa, kulu nzima ya chama cha mpira wa miguu imekaa, imepitia CV zake, ikatafakari, na ndio maana muda mrefu walikuwa wako kimya sana. Maana yake walikuwa wanajaribu kuangalia mwalimu gani sahihi anaweza kututoa hapa tulipo kuelekea ambapo kila Mtanzania ambaye anapopahitaji. Na ndio maana hata baada ya mwalimu wa timu ya taifa kutangazwa, niipongeze sana serikali ya Mama Samia kupitia Wizara ya Michezo, waziri wetu Mpina pamoja na Mwana FA walikaa wakatafakari. Baada ya kumwangalia kocha anafaa, serikali ikasema huyu mwalimu tutampa sisi mshahara. Maana yake Nini? Maana yake kwamba serikali imelizika na huyu mwalimu, chama cha mpira imelizika na huyu mwalimu. Kazi yetu kubwa wa Tanzania, kwa sababu hii ni timu ya taifa, kwa sababu inabeba bendera ya Jamhuri ya Muungano, jukumu letu ni kuisupport timu, kuondoa usimba na uyanga. Lakini shida katika mpira wa nchi hii, nyinyi waandishi wa habari mmekuwa chanzo cha kuharibu mpira. Unajua, mara nyingi mimi nasema piga sindano ukimwona huyu mgonjwa anaumwa ili aweze kupona, arudi katika familia, maisha yaweze kufanyaje kwenda. Mmekuwa mmechagiza kuwagawa sana Watanzania katika timu ya taifa. Nikupe mfano mmoja mdogo sana. Wakati mwalimu Maximo yule Mbrazil anakabidhiwa timu, Watanzania waliamua kujitoa kuishangilia ile timu. Lakini cha ajabu, kuna baadhi ya waandishi wa habari wakati yule mwalimu anachaguliwa anasema tunaweka silaha zetu chini na kuiunga mkono timu ya taifa. Maana yake waandishi wa habari, kumbe kuna muda mnachukua silaha zenu mnatembea nazo ili kuhakikisha taifa lisifanye vizuri. Nikuombeni sana kupitia Jikubali TV, nendeni mkawaelimishe Tanzania, nendeni mkawaambie timu ya taifa wa Tanzania inahitaji muda wote kuwapa support. Swala la usimba na uyanga libaki kwenye timu zenu. Tunapozungumzia national team, basi tujue kwamba taifa iko mbele, tunahitaji kwenda kusupport. Tunatakiwa kuangalia Yanga ametoa wachezaji wangapi, Simba ametoa wachezaji wangapi, Azam ametoa wachezaji wangapi. Unapoingia katika ile package, basi ujue kwamba tunazungumzia timu ya taifa na kikubwa wa Tanzania kwenda kuisupport.
Neno lako la mwisho kwa Watanzania kuhusu Taifa Stars,
Kuhusu niwaambie sana Watanzania, tuna jukumu kubwa la kwenda kuishangilia timu ya taifa na tuna nafasi kubwa kwenda kuisupport timu ya taifa. Naamini mchezo wetu unakuja kucheza na The Cranes za Uganda, yeye ana pointi moja na sisi tuna pointi moja. Tunatamani kuqualify kwenda mashindano ya AFCON. Haiwezi timu ya taifa ikafanya vizuri bila kupata support kutoka kwa Watanzania. Nichukue tu fursa hii Watanzania, niwaombe sana timu ya taifa ya kwetu. Kama kweli umezaliwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, una moyo wa dhati na una akili kwamba wewe Mtanzania, kazi yako kubwa inapokuja jukumu la taifa ni kwenda kusupport. Mambo haya ya siasa, mambo ya usimba na uyanga ni kuweka pembeni ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata mafanikio makubwa katika serikali ya Jamhuri ya Muungano chini ya mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan. Kikubwa tuendelee kuwasupport.
na la mwisho kwa wana Simba.
Kwa mwisho, wana Simba nawaambia kwamba Jumamosi tuna mchezo mgumu sana. Tusiweke mawazo kusema kwamba tunacheza nyumbani tukachukulia mpira ni mchezo rahisi. Mpira ni mchezo ambao una matokeo ajabu sana duniani. Lolote linaweza kutokea, lakini kwa sababu tunasema tunacheza nyumbani, basi tutumie ile kauli ya kusema punda afe mzigo wa bwana ufike. Watake wasitake, Horoya wanakufa katika uwanja Benjamin William Mkapa. Wapite juu, wapite chini. Kama watakuja kuvuta hewa ya Tanzania, kama watakula vyakula vya Tanzania, kama watalindwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kama watalala katika hoteli ya Tanzania, Horoya alipokanyaga kwa Mkapa, iwe isiwe, watake wasitake, lazima wafe.
Asante na shukrani.
Asante sana bwana.
Naam, kama ilivyo ada, mwisho wa kipindi ndio mwendelezo wa vipindi vingine. Tulikuwa na Kisugu bwana, na umemsikia kipi alichokisema na umemsikia alivyomwagika na cheche zake zote umezisikia. Kama yeye ni mwana Simba, basi kata tiketi yako mapema hili Jumamosi uwai Benjamin Mkapa kwenda kuipa nguvu timu yako ili iweze kutoka na alama 3 zifike 9 ili wafuzu kwenda hatua ya robo finali. Mimi ni Officer Tinginya naripoti kutoka hapa Chanika, nimekuletea taarifa hizi za michezo ya burudani. Mwisho nyuma ya kamera ni Alafati OG Fatuma na Mwelu. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Asante.